Kama sisi, wenda Simba alishika mtoto wake.
Mtoto.
Simu ya tajiri kuna mtu alikuwa anaichezea je?
Hapana, ni kawaida yake na si mara ya kwanza kufanya hivi tena, hasa nyakati ngumu ambazo
Sawa. Ukiwa subiri kabla hujanijibu. Ukiwa mtu fulani hivi ambaye umekuwa kimawazo, una pesa zako, yani una influence kubwa kwa watu, na heshima pia.
Yes. Na heshima pia. So,
Yaani kwamba mimi leo Florence nikiandika kitu kuhusu Simba watu wanaamini. Nikiandika kitu kuhusu Yanga watu wanaamini.
Unaamini.
Kama Fabrizio Romano pale akiwa anatoa taarifa za usajili.
Yes, yeah.
Hata kama juzi alivyotuingiza mkenge kwenye taarifa ya Kante kuelekea Fenerbahce, kidogo unajua ilikuwa na ukanganyiko.
Hata kama ingetokea kwa Fabrizio leo akatuambia Messi anaenda Arsenal, watu tunafanyaje?
Tunaamini.
Tunaamini.
Yes.
Tunaamini.
Lazima uwe makini sana kwa chochote ambacho unakiandika. Kwa sababu angeandika kile kitu msanii, tungesema sawa kabisa ni msanii.
Yeah.
Zingefanya media tungesema promotion, kuna kitu anakitaka. Sasa hivi watu tunaelewa vitu.
Anakitengeneza.
Yes, yeah.
Lakini akikiandika mtu kama Mo Dewji hivi unapata mashaka sana.
Yeah, sana.
Story ilihama ghafla kutoka kwenye uandikishaji wa wanachama ikaja kuhusiana na comment aliyoiweka tajiri kwa admini wa Simba.
Wa kadi za kisasa
Yaani mimi ndo maana nimeuliza swali. Kuna mtu alimchukulia simu tajiri au kuna mtoto wake alikuwa anachezea simu
Hivi tunaweza tukachukua kama masiara,
Kwa jinsi ninavyomfahamu yule ni kawaida yake.
hatuwezi kuchukulia kama masiara.
tunaweza tukachukua kama utani. Hebu tuubebe kama utani kwamba alicomment, kama ambapo unaweza kwenda ukakutana posti ukacomment.
Hapana. Ile ni angeweka emoji ya kucheka.
Kungekuwa kwamba ukikomenti kitu kwenye mtandao wa kijamii naandika hii it is funny au ni serious, tungeweza kutambua, lakini kwa alichokikomenti tajiri sisi tunachukulia ni serious na sio utani.
Sure. Yaani inafikirisha.
Yaani afu sio mara ya kwanza umesema kwamba pengine kuna mtu alishika simu yake.
Alishika simu yake, maybe kuna mtu anachezea simu ya tajiri.
Hapana. Rekodi netu tuende rekodi zake na takwimu zake zinaonyesha hivi si mara ya kwanza, alishawahi kufanya zaidi ya mara mbili, zaidi ya mara tatu. Tena haswa kwenye nyakati ambazo unakuta mnyama yuko kwenye nyakati au mazingira ambayo haelewi elewi hivi.
Kama anataka kujisafisha.
Yes, nyakati ngumu. Hiyo pia ni moja ya kitu ambacho mimi nimekijudge baada ya kuona ujumbe wake. Unajua nilipokutana na ile comment kwanza nilishangaa nikisema okay fine, hii ni comment iko hapa. Ngoja niende kwenye page yake official niangalie pia kama kaandika hiki kitu. Nikaenda kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram sana ndo nilifika kwa mara ya kwanza. Sikukuta kile kitu ambacho alikiweka kwenye comment kwenye post ya klabu ya Simba. Sasa nikasema huyu mtu amefikiria nini kuja hadharani public kuweka hii comment tena kwenye comment section. Bora angekuwa amepost amejiandikia kama anavyofanya siku zingine, ningeweza kusema kuna kitu ana, lakini alivyofanya vile ilitia maswali mengi sana. Nikasema huyu mtu ana wawakilishi wake, ana mtu anaitwa Crescentius Magori, bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba ni ya kwake, kuna mtu amemteua pale
Ndio.
Analinda maslahi yake.
ambaye maslahi yake, ambaye ni Crescentius Magori.
Yaani ukiachana maslahi, ukiangalia ile posti
Okay fine, umeshindwa kumfikia Murtaza, mpatie ujumbe Crescentius Magori ataufikisha kwenye bodi ya klabu ya Simba. Fine, umeshindwa hapo, kuna emails. Tunasema matajiri wakati mwingine kuandika barua process, kuna emails ambao watu wengi wanatumia hiyo njia kufikisha ujumbe kwa urahisi zaidi.
Emails wanatuma
Angetumia email, basi email imeshindikana, andika barua ipeleke, waulize bwana ile transformation imefikia wapi? Alafu anaoji vile yeye pia akiwa ni part ya sehemu ya uongozi wa klabu ya Simba ya transformation.
ya hiyo transformation.
Sasa ulichokizungumza kwamba ameandika vile kuja kujisafisha, mimi naungana na wewe. Lakini pia picha nyingine mbaya ambayo nimeipata ni kwamba amekuja kutuonyesha sasa yeye kama kiongozi pia wa juu kwamba ndani ya sio
Hajui chochote.
Sio ajui chochote.
ajui, anajua mchakato uko wapi, kwamba ndani ya timu kwamba hawapiki kichungu kimoja. Yaani kuna pande kabisa ambazo zipo. That's why na hapo ni kwa nini alienda kucomment kwenye picha ambayo walikuwa wamemweka mwenyekiti wa klabu ya mwenyekiti wa wanachama Murtaza Mangungu.
Mwenyekiti Murtaza Mangungu na si
Sasa hiyo inakuonyesha kabisa, yani kwa vitu ukianza kufanya analysis, sisi ni waandishi wa habari, tunaanza kufanya analysis. Why alienda kuweka pale? Kwa nini na kucomment kwenye posti ya kwanza ya wale waliopewa deal la kutengeneza kadi, au kwenye posti ambayo ilikuwa inamhusisha Crescentius Magori?
sisi Magoli ambayo ndio ilikuwa ya kwanza, au kwa nini asiweke kwenye mikataba?
Yes, kwa nini alienda kwenye posti ya Murtaza? Kwa hiyo inakuonyesha kabisa ndani ya Simba kuna makundi mawili au zaidi ambayo yanavutana na hayajawahi kuongea
Ndio
Kumbe juzi mashabiki walikuwa wanaongea kitu ambacho kipo.
lugha moja.
ni
Yes, akina GB
Ila
sahihi, lakini
64
wakapigwa mkwara, wakaambiwa kwa sababu wanajua hawana hela za kwenda kushughulikia kesi, wakaamua kukaa kimya.
yes.
ombeni radhi, wakaomba radhi.
Florence, turudi nyuma kwenye zile taarifa kwa umma, zile press release mbili zile. Ya kwanza ilitolewa club, alafu ya pili ikaja inamdefend tajiri peke yake.
Turudi kwenye mkutano mkuu wa klabu ya Simba. Eneo pekee ambalo tajiri alisifiwa ndilo eneo pekee aloliposti. Eneo tajiri alokando hakuliposti au alikozungumziwa vibaya hakuliposti. Leo tajiri anarudi kwenye point ambayo tuliwahi kusikia nyuma, ni taarifa ambazo zipo kwamba miongoni mwa watu wanaochelewesha huu mchakato wa mabadiliko ni mwenyewe tajiri ambaye ndo rais wa. Kumbuka tunavyozungumza ndani ya klabu ya Simba, yeye ndo anayeunganisha pande zote mbili, pande ya wanachama na pande ya bodi ya wakurugenzi, ambaye anasimama katikati kama rais wa heshima. Yaani tunapomzungumza rais wa heshima, tunaamini yeye ndo overall nzima ya Simba kwa asilimia, ukiachana kwa wanachama ndo ana asilimia kubwa, lakini yeye ndo ana mamlaka na maamuzi makubwa ndani ya klabu ya Simba.
Yes, yeah.
Tunamzungumzia Celestus Magoli, yeye ni mwenyekiti,
Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi.
yeye ni kwenye bodi ya wakurugenzi, yeye ni kama makamu, yeye ana kitengo tu kidogo tu kwenye nini, kwenye bodi ya wakurugenzi, ambako aliwahi kusema kama wachezaji tu wenyewe anakutana nao mpaka hao watu watatu hao wamemruhusu. Leo hii anakuja kumuuliza swali la nini, la mchakato, ambao huu mchakato ni wa wanachama. Hii ni kazi ya wanachama, lakini aliyeshikilia mbinu ni nani? Alishikilia ni kiongozi wa klabu ambaye leo hii ametengeneza makundi. Na maana kama ni mchakato, mchakato unaanzia kwenye uongozi. Swala la mchakato la transformation analolihitaji linatakiwa lianzie kwenye uongozi wa klabu ya Simba. Je, tunaanza mchakato. Mchakato alitakiwa yeye kama ni rais wa heshima, yeye ndo atoe final say.
Yaani ambacho yani kwa ambavyo nimeelewa, kwa ambacho kimeenda kutokea kwa kile alichokiandika Mo Dewji.
Yeye
Ni dhahiri shahiri hajui kinachoendelea Simba.
Kujua anajua.
Hamna.
Amekuja kujisafisha kwamba yeye sio pati ya mchakato kukwama ndani ya klabu.
Hamna. Subiri sasa, nisikilize Aloisi. Mimi siwezi kuwaruhusu nyie kwenda kwenye media mzungumze kuhusiana na Data Sports alafu mimi sijui chochote ambacho mmeenda. Yani mkienda kuzungumza hicho kitu afu nikaja nika comment kwamba hichi kitu mmeafikiana lini? Ina maana mimi sikuwa sehemu ya hicho kitu.
Mo hataki kuandikisha wanachama wapya, maana anajua kuna watu wana nguvu zaidi yake watakuja wa contest wamtoe. Sasa kitu ambacho hataki ni kuongeza watu wapya. Tangu mwaka 2018 mpaka hii leo hakuna uandikishaji wa wanachama wapya.
Na kwa nini? Ngoja nikwambie, yani kuna vitu mnavifanya mnatupa mashaka sana kuhusiana na uongozi wenu. Tukianza kuimba uongozi wa upande fulani mnasema tumenunuliwa, si vitu gani, tunaongea vitu tunawasifia sana. It's okay, lakini nyie mbona kama mna shida kila siku? Yaani nyie kila siku mkiamka asubuhi ni matatizo, ni matatizo. Walizungumza vizuri sana. Kwa nini ukusubiri mkutano uishe umtafute Magoli umuulize?
Sio public.
ambaye ndo kiongozi wako, ambaye wewe ndo umemweka.
Mwakilishi, yani ndio
Sio
Yaani wewe ndo
mwakilishi wake.
kiongozi wako uliyemweka kwa ajili ya kulinda maslahi yako.
umemweka. Akukusimamie.
Kwa nini ukumuuliza?
Wewe kwa nini usimuulize hilo swali?
Maana Mo anaweza akaamua hata pale akamtoa Magoli akaniweka hata mimi.
Tajiri ali Yes, yeah.
Ukakaa pale ukasimamia bodi ya wakurugenzi ya Simba. Si yeye ndo anaamua?
Yes, yeah.
Si unalinda maslahi yake ndani ya timu?
Ndio.
Kwa nini ukumuuliza?
Ndio maana mimi nikalichukulia kama
Mo alitaka
Yaani ndio maana mimi
utani.
kujisafisha.
nikauliza swali la kwanza kwamba kuna mtu alikuwa ameshika simu ya tajiri akacomment kile kitu.
Hapana.
Ndio maana hata
Mimi naona
Kawaida.
mwanzo kipindi inaanza nikwambia hivi kuna position uliopo. Kuwa makini na chochote utakachokiandika kwa sababu kinachukua impact kubwa sana.
utakachokiandika
Yaani angeandika msanii ni sawa,
Tungesema
tungesema
wanapenda kutrendi.
kiki hiyo.
ni trend.
Angeandika media zetu hizi, atungesema wanataka kufanyaje kutrendi.
Wanatafuta like au comment, comment na share zile.
Au like au comment. Lakini akiandika mtu kama yule ambaye sio mtu wa mitandaoni sana, ni mtu wa kibiashara. Yaani tunazungumzia Mo, tunazungumzia hela.
Mfanyabiashara mkubwa, yes.
Tunazungumzia hela pale kaka.
Yeah.
Hamna mtu ambaye mtu kama kwenye position kama Mo ambaye anaweza kutrend mitandaoni. Kwa hiyo asitokee mtu yoyote akaniaminisha ya kwamba eti alichokiandika Mo anatania. Mimi najua yuko serious.
Yeah, yuko serious.
Yuko serious.
Unazungumza na mtu mwenye watu milioni 5, milioni 5.2 walomfuata tajiri yeye akiwa amewafollow watu 53 pekee.
Wafuasi hao.
Kwa ina maana ukiangalia post yake tu moja ambayo anaweza kaipost, ukihesabu tu kidogo ina like zile 100, 110K.
Sasa swali langu, ilishindikana kabisa kumtafuta Magoli ukamuuliza huko kwenye nyie wenyewe kama ambao mnajuana mpaka unaweka public. Aya, sasa hivi hamna tena anayekumbuka kuhusu kadi za wanachama, hamna anayekumbuka Mangungu amezungumza nini, wala wale wa jamaa waliosimama pale sijui kufanya udhamini wa hizo kadi za wanachama wamezungumza nini.
Ambalo lilikuwa ndo lengo kuu nini kwenye mkutano.
Media kwa sasa hivi tunachozungumza ni kuhusiana na comment ya Mohamed Dewji.
Mo Dewji.
To verify kwamba mashabiki wa Simba ile siku walitoka hadharani kuzungumza, walizungumza kitu ambacho walikuwa wanakijua, ila kwa sababu mna nguvu ya fedha na nguvu ya watu, mkawaaminisha, mkawataka waombe radhi, wakaomba radhi, lakini kumbe walichozungumza ndio uhalisia wenyewe uliopo kwenye timu yenu. Na kama mambo ndio hivi, Inawezekana Simba ikachukua muda mrefu sana kuja kufanya vizuri.
Jana kuna jamaa wangu mmoja ni shabiki wa mnyama, homeboy wangu, akaniambia leo rais wa heshima kajivunjia heshima baada ya kufanya kile kitu.
Very, very true.
Yani ni kitu ambacho mwenyewe nilivyoona sikuamini, nikasema huku kuna account imekuwa hacked.
Unatamani ukichambue, lakini unashindwa uchambue, unashindwa, unajikuta unauliza maswali.
Ndio maana mimi nimebaki,
Mimi
Yaani haini mheshimiwa kweli, yani sisi tumemaliza mkutano. Yani ni kama Magoli ameenda kufanya kitu ambacho yeye Mo hajui.
ndio maana mimi nikakwambia
Ukiniambia tu kwamba Mohamed Dewji anajua, asingeandika kile kitu. Yeye ameongea kwa
Florence
mimi naamini ni utani, au mimi ndio maana
sababu hajui.
kujua anajua Florence, ila alichokifanya pale ni kutaka kujisafisha kutokana na situation iliyopo kwamba mimi sio chanzo cha kukwamisha huu mchakato wa Simba kwenda kwenye transformation.
nikauchukulia ni utani.
Mimi sio sehemu ya tatizo, bali sasa ili kuonyesha sio sehemu ya tatizo, akaja kuhoji ili kusudi kuwaonyesha wanachama, mashabiki wa klabu ya Simba na hata sisi wadau wa soka kwamba jamani, mnaona hii transformation ya Simba imekwama, mimi sio sehemu ya tatizo, hata mimi pia ninahoji na
Yaani maana yake yeye yuko pembeni, yeye yuko pembeni.
Sasa kwa hiyo turudi kumfuata mzee wetu Mangungu au Celeste, tukamhoji nani swala la tena la transformation.
sijafahamishwa system imefikia wapi.
Hapo ina maana ndo ametuachia maswali mengine kwamba mimi sio muhusika. Kwa hiyo wahusika ni huyu ambaye nimefanyaje, nimemkomentia. Au mimi nilichukulia kwa engo mbili. Engo ya utani, labda ameamua atanie.
Hakuna utani.
Sasa nikawa nawaza ameamua atanie, ndio hivyo kama aweke kuhusu swala la transformation. Niliwaza tu labda ni utani wa tajiri
Sasa yani kingine pia alichokifanya ni kwamba ule mchakato wa jana wa kuja kuwajuza wana Simba kuhusiana na kadi zao za kielektroniki za kisasa ni kama vile yeye anaona ni mchakato ambao hauna maana, ila anachokiona cha maana zaidi ni transformation ndani ya timu ambayo yeye pia ni sehemu ya watu ambao wanapaswa kukamilisha hiyo transformation ndani ya timu.
za kisasa. Transformation ndio.
Hizi tunasema ni brainwashing tu. Anakuja kuwa confuse watu.
Anakuja kuwa confuse watu.
Anawachanganya tu wana Simba.
Kitu ambacho kikiangalia sio sahihi kabisa.
Kakosea.
Yani sio sahihi. Labda kama amehoji kama shabiki, lakini
Nyinyi
Hapa.
ushabiki
Florence ana title gani?
mmejaji kwa engo
wake ndani ya timu ya Simba sio ushabiki tena wa kawaida.
Ana title gani Mo? Si rais wa heshima?
Rais wa heshima.
Sasa yeye ndo kaoji kama rais wa heshima na sio shabiki. Maana rais na shabiki cheo kikubwa ni kipi? Si rais wa heshima. Kwa pale amehoji kama rais wa heshima na sio shabiki.
Kwa anataka implementation ifanyike, tukae hapo. Ani kwamba anahitaji implementation, anauliza vijana wake.
Taarifa si ni kwamba mwezi wa 6, si ndio?
Ndio.
Mwezi wa tatu, si ndio?
Mwezi wa tatu ni
Kadi ndo zinaanza
Ndio wanaanza
kadi za wanachama
kutoka.
kutoa kadi za wanachama.
wapya ambayo nayo inahitaji inapitia process kama walivyozungumza kwamba lazima waanze wenyekiti wa matawi, waanze kusajiliwa, watakapomaliza kusajiliwa ndipo waanze, na kadi ya kwanza zitatolewa tarehe 20 na ngapi?
Ya hiyo kawaida. Ili wasipate mamluki wa kuwa wanaingia kwenye vikao vyao na kuwavurugia.
Tarehe 27.
Kwa hiyo wanataka wapate wana Simba halisi.
Kwa ina maana ianzie huko chini. Ambao huo mchakato unaweza kushangaa umesogezwa. Unajua swala la kusogezwa kwambia labda watu wamekosea, wamechelewa, nalo ni swala ambalo unaweza kutarajia kulisubiri kwa sababu mchakato haujaanza leo. Kwani kila mwaka haya matawi si yanasajili.
Ndugu yangu Florence, tarehe 14 kuna jambo. Transformation imefikia wapi? Tajiri jana alijiposti yuko na wenzake hivyo ametoka kwenye mkutano, watu wakamwambia mheshimiwa, transformation imefikia Bunju inakuja.
Bwana, inafikirisha sana, lakini tulikuwa na mengi sana ya kuzungumza humu ndani. Tunakushukuru sana wewe ambaye ulikuwa mvumilivu, ukatuvumilia, ukatusikiliza na ukafurahia kile ambacho tuliweza kukizungumza kwako. Asante sana kwa wale wote ambao mlitutumia jumbe zenu nzuri. Mdau wetu Ali Mrangi anasema mdau asiyechuja wa saluni Vina Mabibo Dizim TZ, nipo nasikiliza show ya kipindi bora, pia nawakubali sana studio, shukrani sana. Mike Nunda anasema nice topic, where is Pine Pine? Pin Pin Kamara Spider Man. Okay, Unda from Zambia, unyama mwingi. Shukrani sana. Shukrani pia anayesema kwamba nawakubali sana Data Sports, shukrani sana. Jumbe zenu zilikuwa chache, lakini tunashukuru kwa ushirikiano huo mkubwa ambao mmetuonyesha. Mimi nilikuwa ni Florence Renatus, nilikuwa na Lois Sagala, bila kumsahau Hasani Sadamu. Mwisho wa kipindi hichi unamaanisha mwanzo wa vipindi vingine vizuri vinakuja kupitia Data Sports hapa hapa.